Wageni waalikwa, nitumie pia fursa hii muhimu kumpongeza sana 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 na kumshukuru sana kiongozi wetu wa nchi Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuidhinisha zile bilioni 300 ili zitumike kwenye ujenzi wa ofisi hizi ambazo leo zinaanza. Na nataka nimhakikishie kupitia vyombo vya habari mchana huu kwamba ujenzi umeanza, nimeyapitia majengo, ubora umezingatiwa na tunaamini tutapata majengo yaliyokidhi thamani, na baada ya kukamilika tutamwalika kuja kuzindua ofisi hizo zote, ili sasa ofisi wahamie watumishi walio kwenye majengo haya madogodogo sasa wahamie kwenye magorofa yao. Hayo ndio malengo ya serikali yetu. Aidha, katika utekelezaji wa agizo lake Mheshimiwa Rais la kuzitaka wizara kuanza ujenzi mara moja, ninafurahi na kufarijika kuona kwamba tayari wizara zote zimekamilisha taratibu za manunuzi na kuwapata wakandarasi na washauri elekezi wa ujenzi. Wizara ya Fedha na Mipango ihakikishe kwamba fedha zinazohitajika na wizara kwenye ujenzi huu zinapatikana kwa wakati ili ujenzi uende bila ya kukwama. Nirudi tena kwa kikosi kazi kinachosimamia ujenzi, kishirikiane na taasisi husika kikamilishe maandalizi ya ujenzi wa huduma mbalimbali za kijamii katika mji huu. Niliyaeleza pale mwanzo. Lakini mji huu unahitaji kuwa na shughuli za kimichezo. Kwa hiyo jengeni viwanja, tafuteni maeneo na muwasiliane na sekta binafsi nao waanze kuwekeza kujenga viwanja. Lakini pia imarisheni kuwa na vituo mbalimbali, vituo vya bodaboda, taxi kulingana na mpango. Lakini bila ile treni ambayo itaingia hapa sasa, mwainishe tuone. Kikosi kazi kinachoratibu ujenzi wa mji wa serikali kihakikishe kwamba ujenzi wa majengo ya ofisi ya wizara unakwenda sambamba na ujenzi wa miundombinu mingine ya kudumu ya umeme, maji safi na maji taka, mawasiliano, tehama, usalama wa zimamoto na uokoaji, lakini pia gesi na upandaji wa miti uende sambamba ili eneo hili liwe ni bustani inayokidhi na huduma zote. Ofisi yangu ya Waziri Mkuu kwa kushirikiana na Wizara za Viwanda na Biashara, endeleeni kuwasiliana na wazalishaji wa ndani wa bidhaa za ujenzi ikiwemo saruji, nondo, mchanga, kokoto, matofali, milango, madirisha, vifaa vya umeme, mabomba, mabati ya kuwezekea na chuma, marumaru na kuta za sakafu, lakini pia rangi, reinforcement na mbao, ili vipangiwe utaratibu wa manunuzi mapema na hivyo kuwezesha kuzalisha vifaa vya kutosha vyenye ubora unaohitajika. Hali hii iende sambamba na Wizara ya Viwanda na Biashara kuhimiza viwanda vyetu kuzalisha bidhaa hizi kwa wingi, na hakuna sababu ya kupandisha gharama ati kwa sababu serikali sasa inajenga majengo 24. Hiyo haitakubalika. Kikosi kazi kinachoratibu ujenzi wa mji wa serikali kushirikiana na wizara zote kuainisha mahitaji ya fedha kukamilisha ujenzi katika mwaka ujao wa fedha wa 2022/23 ili yatengewe fedha katika kipindi husika na majengo haya yaweze kukamilika kwa wakati. Kamati maalum ya makatibu wakuu mnaosimamia ujenzi wa mji wa serikali, hakikisheni kwamba ujenzi unatekelezwa kwa mujibu wa mpango kazi, tena iwe ndani ya budget, muda, ubora na usalama wake uzingatiwe. Mazingira ya kuhakikisha kuna kuwepo upatikanaji wa bidhaa za kutosha na ujenzi, ili mkandarasi asichelewe kujenga ati kwa sababu hajapata vifaa.